Warn you here. Hatuko hapa kufanya revenge, tuko hapa kujenga Kenya. Na wakati mnapoambiwa tuingie UDA, mwenye anaambia nyinyi muingie kichinjio, ye mwenyewe ako kwa boma. Boma ni gani? Wewe, siasa ni kama kwako, ni kama kuolewa. Na kama hutavumilia kwako, utaitwa nini na bwana yako? Aa, sema kwa sauti. Sasa ndio unaona President Kenyatta aliita nani? Tanga Tanga. Because of infidelity in the party. Therefore, mimi ninataka kuambia namna hii. Mnasema, "Oh, tunataka kupigia UDA kwa sababu next year watu wetu watauawa." Nani anawaua? Musitishwe. Bado Uhuru ni president. Hata siku ya elections bado ni president. Hakuna mtu anawagusa Rift Valley. Rift Valley si ya William Ruto, Rift Valley si ya Gideon Moi, Rift Valley si ya Jane hapa. Rift Valley ni wa kila mtu. Kwa hivyo mu feel free na mkae kwenu. Ati, "Oh, wacha hata tuolewe na Wakalenjin ndio tu," ni nini? Unawacha wanaume wa Kikuyu alafu mnatangatanga kwenda kwetu? Kaa kwako, usikuwe malaya ya vyama. Sasa huyu ako na bibi kama sisi, si ndio? Yule mtu mwenye hana bibi, wewe unaenda kupigia kura, kesho ndio utasalitiwa. You will be raped. Ukiingia ofisi yake atakuangushia hapo kwa kiti. Tuseme ukweli leo, ukweli. Toboa. Tunataka mtu mwenye kesho tukifika hata kwake tunamwambia, "Wapi mama?" Unajua ukiingia boma hata ya mheshimiwa, husemi nataka mheshimiwa, unasema, "Wapi mama?" Mama akiwa hapo anaona vile baridi imekupiga, hata chai iko. Lakini huyu mtakutana na yeye wapi? Kwa bar. Hata we mwenyewe unaitwa kwa lodging. Hata we mwenyewe unaangushwa hapo. Sasa hii kiti yenu hii ya muguka, hii kiti ya muguka italetwa na wakina mama. Deputy President atakuwa hapa kesho. Na akikuwa hapa, endeni hiyo mkutano na mkule hiyo pesa ya Kimwarer na Arror. Msiogope kukula pesa. Pesa ni yenu, si ni ya revenue yenu? Alitoa wapi? Kwani aliuza bibi? Napenda sana kuambia maneno mingi, lakini Wakikuyu, usijaribu kuuza treasure yenu. Kaa ngumu.